Ndio.
Nini kimetokea?
Alimaliza miaka 8 bila kusimama wala kutembea mtume.
Alikuwa kama kilema tu hivyo.
Alikuwa kilema, watu walikuwa wakituchekelea kwamba tulimtoa kafara.
Huyu mtoto
Niliteseka sana kwa waganga wa kienyeji mtume.
wakafikiri mmemtoa kafara.
Nilihangaika mpaka nikachoka mtume.
Nini kimetokea?
Nilipoanza kutumia maji na mafuta, mume wangu hajaamini, akasema kweli maji na mafuta atamwamsha Lanius, atasimama atatembea.
Alikuwa amekunjana tu.
Ila mimi nikawa na imani, yaani alikuwa anakaa tu bila kusimama mwenyewe.
Picha ziko wapi? Picha, kuna picha zake. Kuna picha mmeleta.
Ila picha nimepiga ambaye amesimama, ambaye alikuwa hajasimama nilikuwa sijampiga picha.
Aha. Alikuwa hawezi kusimama miaka 8.
Alikuwa hawezi kusimama miaka 8 mtume.
Sasa nini kimetokea baada ya upako?
Baada ya upako nilipotumia maji na mafuta ya upako na maombi ya komboa familia mtoto wangu, mume wangu alikuwa anatoka kuoga akakuta amesimama mtume.
Ndio huyu. Akakuta yeye mwenyewe amesimama.
Tumefurahi sana. Na mume wangu ambaye alikuwa amini.
Njoo, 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 njoo. Tembea. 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 Haleluya! Baba, asante kumponya mtoto huyu. Utukufu ni wako. Nani mtenda miujiza? Mtoto huyu akili yake, ufahamu wake, nafsi yake na nguvu zake zimerudi.
Power back.
Na miguu hii anayotembea hivi itanyoka.
And the leg that is walking like this will be straight, and he will walk well and he will study.
Atatembea vizuri na atasoma. Utasoma, utatembea vizuri na utastawi in Jesus name.
You'll study, you'll walk well, and you will thrive. Kwa jina la Yesu.
Haya, nenda kwa mama. Nenda kwa mama. Mama, mlikuwa mnambeba tu.
Nilikuwa nambeba kwa kweli, nimehangaika sana mtume. Huku na wadogo zake, huku namhudumia huyu, bali kilichobaki ni kujisaidia kwenye suruali na mikojo kumwacha. Ndiyo, na kutoongea basi tu.
Sasa hivi anawekwa huru. Anacheza na kucheza. Jirani we.
Jirani we,
Anaangalia TV. Jirani we.
we,
Jirani.
we,
Unajiona pale? Jirani we.
we,
Jirani we.
we,
Jirani.
we.
Huyu ana akili, ana akili. Si unaona akisikia muziki na ana leta mafuta. Nimekuja na ushuhuda. Kuanzia leo nimekufungua na kuweka wakfu. Utaongezeka kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Akili yako imerudishwa, nyota yako imerejeshwa, miguu yako inanyoka na utatembea kama kawaida. Akili yako imerejeshwa. In the mighty name of Jesus. Miguu kaa sawa na uwe mzima in Jesus name. Naomba mama yake ukae naye pale, lete kiti pale, mfungue suruali yake, apake mafuta kwenye miguu. Nini kimetokea?